Sifa za mtu ambaye anatoa majawabu kwa watu wengine. Cha kwanza muangalie anamcha Mungu. Maisha yake ni masafi. Anafuata sheria za Mungu. Anatembea na Mungu. Cha pili angalia, je, ni muombaji? Hao akina Petro na Yohana walikuwa wanaenda kuomba, walikuwa wanaenda kufanya ibada. Hauwezi kuwa ufanye ibada, hauombi, afu uniambie wewe unaweza kusaidia mtu kiroho. Haleluya.
Amen.
Angalia ni muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu muombaji ukienda kumwambia jambo, atakwambia njoo tuombe. Hata kwambia ngoja tu nikuelezee. Yaani mimi mwenzako ndo na matatizo makubwa kuliko, atasema ngoja tuombe. Ngoja tumuite Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini angalia amejaa roho. Angalia, je, anatoa suluhisho au maneno mengi? Maana Biblia inasema kwenye maneno mengi kuna uharibifu. Ukishaona mtu ana maneno mengi, kuwa makini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano, anamwamini Mungu anayemwabudu. Ana imani na Mungu anayemwabudu aliyemwokoa. Petro na Yohana walikuwa wanamjua Yesu. Hawakuwa na doubt kusema simama uende. Walisema mara moja na Yesu akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kingine, anajua mamlaka alionayo. Maana mtu anaweza kama ameokoka lakini hajui ana mamlaka gani. Mtu mwenye mamlaka anatamkaga vitu na vinatokea na hana shaka. Wala kina Petro kwanza kumwambia yeye subiri sasa hivi, kwa hata hawakumuuliza historia. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumuuliza hata historia eti imekuwaje umekuwa mlemavu mpaka leo hujatembea, umeshaenda kwa daktari, daktari anasemaje? Wao walisema tu simama ufanyaje? Uende. Kwa sababu walikuwa wanajua mamlaka walionayo. Biblia inasema Mungu ametupa mamlaka. Haleluya. Lakini hakikisha huyu mtu anatatua tatizo moja kwa moja. Sio mtu ambaye anakuwekea kliniki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kwamba ukifika on the spot imefunguliwa, imeisha. Sio njoo kesho, kesho kutwa, sijui nini, kimeenda kila siku kama kliniki. No, hapana. Yesu alifungua watu mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise labda huyo mtu mwenyewe awe hataki kutoka kwenye hivyo vifungo. Haleluya. Je, wewe unatoa nini kwa watu? Unatoa uzima, unatoa suluhisho, unapeleka matatizo? Acha kusababisha matatizo kwa mtu mwingine. Yaani wewe uwe ndo sababu ya yeye kutoka kwenye matatizo. Ukiona mwenzako na matatizo, muitie Yesu, mwambie Yesu, ninakuita, mimi siwezi kumsaidia, lakini wewe unaweza kumsaidia. Saidia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wanataka tu wamuone Yesu wetu. Tukisema tumeokoka, tukisema Yesu ni Bwana, tukisema Yesu ana nguvu, sio kwa maneno na mdomoni tu. Wanataka kuona hiyo nguvu, wanataka kuona Yesu anapookoa, wanataka kuona Yesu anapoponya, wanataka kuona Yesu anapofanya, ili wamwamini huyo Yesu. Yesu alipokuwa anaponya watu, ndio kesho yake watu wanaongezeka, wanamfuata nyuma, wanasema kumbe watu wameponywa. Aliponywa na yule kiziwi, oh, ameponywa na yule kipofu, basi na sisi hebu tuendeni. Wanakusanyana, wanaenda.